Tuko hapa kwa huzuni kubwa kwa sababu siku ya kuamkia tarehe 1 watu wanne waliuawa hapa area hii ambao walikuwa wanachunga mifugo yao, alafu watu kutoka upande wa Marakwet walikuja hapa na wakaua watu wanne na kupeleka mifugo zaidi ya 200. So hapa tumekuja na unaona hii center sasa vile iko ni kwamba sasa watu wamehama, maduka imefungwa na shida ni kubwa. Sasa kunakuwa na changamoto ya insecurity hapa. Tulikuwa tumedumisha amani ya area hii, lakini sasa wajambazi wachache, wajangili wachache walikuja tu tarehe 1 hiyo na kuanza kufyatulia watu marisasi na ikaleta hiyo hasara ya watu wanne kuuawa. So tunataka kulaani kitendo kama hiyo na tuambie majirani yetu tulikuwa tumekubaliana kwamba tuishi kwa amani, lakini ni kama kwamba sasa wao hawataki amani. Hapa hii maduka yote biashara imeharibika hapa. Hii maduka hapa imefungwa. Shule hii inaitwa Cheptulel Boys Secondary School. Hata sijui itafunguliwa namna gani. Cheptulel Primary hapa hatujui watoto wataanza kuja shule vipi. Apollo Primary, St. Mary's Cheptulel Girls. Hii mashule yote ya area hii watu sasa wamekuwa na wasiwasi, na mimi sijui sasa wale wanafunzi wa shule hii hizi watakuja shule namna gani, kwa sababu shule inafunguliwa leo.
Kwa sababu mambo ya insecurity, serikali ifanye mpango ya kununua hao wanyama wenye wamedhoofika zaidi, ili hata wananchi wapate ya kununua chakula. Pande hamna chakula. Ukitazama watu walikuwa wanafanya biashara zao katika town hii, hawana nafasi ya kuingia hapa kwa sababu amani hamna. Kwa hivyo pia nasema kwa wale wote ambao wangetaka kushughulikia mambo hayo, mambo ya pande hii, watu wasiingize mambo ya siasa. Watu wafikirie jinsi ambavyo watu wanaweza kuishi, kurudi kwa manyumba zao na kuishi kwa amani.